Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 29 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hilarioni Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza natoka waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 19 hadi aya ya 23. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi aya ya 53. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi aya ya 53. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumtambua Yesu ni moto wenye kutakasa. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo inamuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo akitangaza kwamba amekuja kutupa moto ulimwenguni. Na kiukweli kabisa, mpenzi msikilizaji, sehemu hii ya injili, yaani injili ya Luka sura ya 12 aya 49 hadi 53, ni sehemu ya injili ambayo inashtua wengi, maana inaonyesha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuangamiza. Injili yenye kushtusha sana wengi, yenye kumfanya Yesu ashindwe hata kueleweka machoni pa watu wengi sana. Lakini ukweli ni kwamba, mpenzi msikilizaji, kwa ujumbe huu Yesu anamaanisha na kutueleza kuwa yeye ndiye moto wenyewe. Maana moto na tabia ya kuteketeza na kufanya mapya yaweze kuanza upya. Sehemu ambayo ina takataka nyingi mara nyingi hushindwa kufanya mbegu hata mimea kuweza kukua, kwani takataka huzizongazonga na kushindwa mmea kuweza kuota. Lakini baada ya eneo hilo kuteketezwa na moto, sehemu hiyo hutoa uwanya kwa mbegu iweze kukua na kumea. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunapaswa kutambua kuwa Yesu ndiye moto anayepaswa kuteketeza takataka hizi ili mbegu zipate kuota, mbegu ya imani ndani yetu. Maana mioyo yetu imejaa takataka nyingi kama vile ulevi, ujinga, tamaa za mali, ulafi, uzinifu, ushoga na mambo mengine mengi ambayo ni takataka ambayo yanapaswa kuteketezwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili tupate kuona upya katika maisha yetu. Lakini pia mpenzi msikilizaji, wakati takataka zetu zinaungua, kuna maumivu ambayo tunapitia, lakini maumivu hayo yanatupelekea kuweza kupata mwisho ulio mzuri na kuzaa matunda yaliyopandwa katika sehemu nzuri, yakamea, yakakua na kuzaa. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Hilarioni Mtawa, atuombee kwa Mungu ili basi takataka zetu zote, yaani madhambi yetu, tumpelekee Yesu kupitia sakramenti ya kitubio aweze kuyateketeza, maana yeye mwenyewe ni moto unaoteketeza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini nakukumbusha mpenzi msikilizaji, ni mwezi wa mama, ni mwezi wa kusali rozari. Hivyo basi tumuombe Mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye aliye moto uteketezao, basi atuombee na kutuchukulia madhambi yetu na kuyapeleka yaweze kuteketezwa kwa moto. Tumsifu Yesu Kristo.